Mtazamaji wa Mkuti TV, na hii ni taarifa ya kusikitisha ya tukio la moto ambalo limetokea maeneo ya kata ya Nzuguni, mtaa wa Mwamanyika, ambayo tukio hili limetokea alfajiri ya leo, ambapo lilipelekea watu wawili kufariki wakiwa ndani. Na hapa Mkuti TV tumeweza kutembelea na kwenda kushuhudia tukio zima, na baadhi ya mashuhuda wameweza kusimulia na hapa wanazungumza.
Jina langu naitwa Richard Madea Mputu, ni baba yake mwenye grocery hii. Mnamo saa 11 za alfajiri nilisikia kelele za vijana huku barabarani wanasema washa, washa, washa dogo, washa. Baadaye pikipiki mbili ziliondoka, moja ilikwenda kaskazini na moja kusini. Muda kama wa dakika 5 nikasikia kelele ya Rwangi kuwa grocery inawaka moto. Na ndipo tulipokimbia kuja huku tukakuta kweli chumba ambacho walikuwa wamelala akina dada hao ndio moto ulikoanzia, kimewaka moto. Na baadaye juhudi za wananchi tukaanza kuuzima moto ambao ulikuwa unapanda panda kule juu. Muda kidogo ndio jeshi la zimamoto na uokozi lilipofika na kuanza kuuzima moto, na hatimaye alikuja OCD na mkuu wa wilaya. Ndipo tulipoingia ndani tukakuta miili ya marehemu imeteketea, ikawa tu kama vipande vipande wengine, lakini ilionekana wale walikuwa wamefungwa na wakawachoma moto. Lakini ndani ya tukio hilo tulikuta mlango wa grocery umevunjwa kufuli, na ndani vilivyo kwa ndani hatujafahamu ni kiasi gani, lakini kama speaker, mixer, laptop na makreti ya bia tumeyakuta, lakini baadhi ya konyagi ndo hazikuwepo. Kwa hiyo ilionekana wale vijana walifanya uhalifu alafu baadaye wakapanda ukuta wakaruka upande wa pili. Nawashukuru kwa sababu wale wa uokozi na wananchi walikuwa wamefika mapema ili kuokoa hii grocery, ilikuwa inakwisha yote. Na si shoti ya umeme, ni moto wa kuchomwa kwa kutumia aidha petroli au kitu kingine. Sijaelewa kwa sababu vijana wenyewe wametoka vijiji jirani kama Mchemwa walipokuwa wanafanya kazi wakaja huku. Sasa sikujua kwamba kule walikuwa wametengeneza mahusiano, lakini kulikuwa na vijana wa bodaboda walikuwa wanawafuatafuata, mara wanawabeba wanakwenda nao.
Naitwa Magdalena Jacobo, ni balozi wa mtaa huu. Muda wa saa 11 tulisikia Ruwangi, tukaja hapa tukakuta moto umewaka huko ndani kwenye hiyo baa. Basi tukawa tuna jitihada za wanasema leteni maji, leteni mchanga, tukawa tunaleta watu wanazima. Baadaye simu ilishapigwa, polisi wakaja, usi akaja na zima moto wakaja. Basi wakakuta wananchi wamesha yani zima ule moto umebaki tu kidogo. Basi ndo wakauzima ukaisha wote. Basi OCD akaingia ndani kule akakuta, akasema watoto walikuwa wamelala, nadhani wamepigwa kwa sababu alikuta damu pale, na wangekuwa wako hai wangekimbia kutoka nje, lakini walipigwa. Basi akasema yani tunafanya jitihada za kupata yani utafiti zaidi.
Mtazamaji wa Mkuti TV, hayo ni baadhi ya maelezo ya mashuhuda ambao wameweza kushuhudia tukio zima ambalo limeweza kutokea hapa kata ya Nzuguni, mtaa wa Mwamanyika. Hivyo kwa taarifa zaidi na uchunguzi zaidi tunasubiri jeshi la polisi itakapokamilisha uchunguzi wake na kutoa nini chanzo cha tukio hili la moto, tutaweza kukufahamisha kupitia hapa hapa Mkuti TV. Hivyo endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu zinapokuwa zikitoka kupitia YouTube channel yetu. Asanteni, niwatakie wakati mwema.